Wanasiasa sawa, lakini wakati mwingine waandishi wa habari tumekuwa kichaka cha kutumika vibaya na watu wasioitakia heri nchi yetu. Na mimi nataka niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari, usije ukadhani utatumika vibaya halafu serikali haitajua. Itajua. Tunachokifanya ni kuvaa ile human face, lakini there is a point haitavumilika. Tutatengeneza tatizo na tutasababisha kutoaminika, tutaharibu dhamira hii njema ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ya kutaka vyombo vya habari visipate bugudha. Sasa ili usipate bugudha, fata sheria. Sawa sawa. Epuka kutumika. Na mimi mwandishi wa habari mwenzenu, mimi nimekuwa mwandishi wa habari wa kuandika na kuripoti kila siku for 15 good years. Sawa. Tusisingizie kwamba tulikuwa hatujui. Tunapotumika huwa tunajua kwamba hapa sasa mimi natumika. Tuacheni. Mnanielewa ndugu zangu? Mimi mwandishi wa habari wenzenu, na leo ndawapa surprise. Mimi ni mwandishi wa habari mwenzenu na ni mwanachama mwenzenu wa vyombo vya habari vya mtandaoni. Mmenielewa lakini? Na mimi ni mtumiaji wa mitandao. Hata hapa Mwinamila akaja kaniambia nimesha post. Na nina followers zaidi ya milioni 3 kwenye mitandao. Sijui kama mnanielewa. Tuacheni kutumika. Hapo ndio heshima yetu itakuwepo. Fanya kazi yako kwa weledi. Tumetoka tulikotoka kwamba vyombo vya habari vilikuwa vinamilikiwa na wanasiasa na wafanyabiashara. Akija anakuambia hiki weka, hiki usiweke. Haya sasa hiki unafanya mwenyewe. Najua hata huku pia watu watakuja watawekeza, hao wafanyabiashara na wanasiasa. Wataanzisha online TV, wataanzisha mapages na nini na nini na nini na nini, mtaajiriwa. Na of course hapo pia nataka kutoa wito waandishi wa habari, sasa hii ni fursa, uwekezaji kwenye eneo hili hauumizi. Kwa hiyo hii fursa pia tuitumie na sisi wenyewe kujiimarisha, kama alivyosema mwenyekiti wa Arusha Press Club, tuwe na vyombo vyetu. Tunaweza tukawa tuna vyombo vyetu na tukatengeneza alliance na hizo mainstream, magazeti, radio, television. Fanya kazi zako kwa weledi. Atakuja Salome pale atakwambia, bwana sikiliza bwana, sisi tunakupa nafasi kwenye gazeti letu, utakuwa unatuletea 1 2 3. Si ndio maisha yanakwenda? Sasa hivi watu wana network, si ndio hivyo? Atakuja mwekezaji, ataanzisha chombo cha habari, yeye mwenyewe sio mwekezaji, atategemea nyie. Kwa mikataba mtasaini mkataba, bwana sasa mimi nitakuwa nakuletea habari kutoka Iringa kila siku, habari mbili au makala kipindi kimoja kila wiki. Si ndio tunakwenda hivyo? Hizo ndio reforms. Naomba kwenye ile kipengele Simbaya cha mafunzo na dada Salome, tuwe na watu wenye haya mawazo ya corporate mind, yani ya kiuwekezaji yawepo, kwa sababu unajua moja kati ya vitu tunahangaika navyo sasa hivi ni uchumi kwenye vyombo vya habari. Tunafanya kazi za waandishi wa habari, lakini ili eneo la kujiimarisha kiuchumi linatusumbua sana. Matokeo yake tunashindwa kufanya kazi vizuri. Na ndio unaona kilio cha katibu wa JOUTA pale kwamba tuna waandishi wa habari hawana mishahara, hawana mikataba, hawana nini. Ni kwa sababu sisi tunaangalia tu kuandika, hatuangalii kwamba huyu mwisho wa siku ni binadamu, ana familia, ana watoto, anahitaji mahitaji yake. Si ndio hivyo? Kwa naomba na Freedom House tuangalie na hili eneo kuwawezesha wakaja hapa wakawa na vifaa, wakaanzisha vistudio vyao. It's not expensive. Wakawa na vistudio vyao, vikafanyika vitu serious kidogo. Itatusaidia pia hata kuondoa wale wanaotaka kuja kufanya wakadhani hapa ni sehemu ya mchezo mchezo.